Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe ametangaza kuanza kwa mikutano ya chama hicho ya hadhara nchi nzima Aprili 4 mwaka huu, ambayo itakuwa na lengo la kudai tume huru ya uchaguzi na maandalizi ya uchaguzi mkuu. Godfrey Monyo anaripoti.
Mwenyekiti huyo amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tangu atoke gerezani.
Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili, hatutasubiri kibali cha Magufuli, hatutasubiri kibali cha mtu yeyote. Tuanze kufanya mikutano ya hadhara kwa utaratibu uliopo kisheria, tukidai vitu viwili. Kwanza, tume huru ya uchaguzi, na pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais.
Kuhusu kupigwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Mheshimiwa Halima Mdee ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema na Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Mbowe amesema
Shambulio lile lilikuwa la makusudi, la mkakati. Eti wabunge kina Bulaya na kina Jessica Kishoa na Halima wamekwenda kumchania shati askari magereza. Viongozi wetu wamekuja kunipokea wakijua mwenyekiti ameshamaliza taratibu za kulipiwa faini na mwenyekiti anastahili kutoka. Sasa kama mmemuingiza mwenyekiti jela, mimi ni mwenyekiti wa watu na watu wengi. Kutegemea nitatoka mwenyewe bila kupokelewa haiwezekani.
Kuhusu kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilina, Mheshimiwa Mbowe amesema
Waliohusika wasiachwe wakacheza na maisha ya Watanzania. Waliohusika wote wafikishwe mbele ya vyombo vya dola, na tuna hakika jeshi la polisi linawafahamu.
Na kuhusu mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, Mheshimiwa Mbowe akasema
Tunamwambia DPP asipende kutisha viongozi wakiwemo wabunge wa Chadema. Wabunge wetu wanaweza kuzungumza mahali kokote, na ndio wajibu wetu kisiasa. Tunaweza kuzungumza ndani ya bunge, tunaweza kuzungumza nje ya bunge, na tuna kinga ya kibunge. Na hata viongozi wetu wengine wa kisiasa ambao sio wabunge wana haki ya kupaza sauti pale wanapoona kwamba kuna jambo fulani aliko sahihi katika mwenendo wa utawala katika nchi yetu. Ndio kazi yetu, ndio kazi ya siasa.
Nikiripoti kutoka Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.